Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Lakini in terms of behavior, wachezaji wa namna ile mara nyingi wanakuwa na shida hata kwenye timu zao, kwa sababu hawaambiliki haraka. Ni wale katika kundi la wachezaji ambao mara nyingi tunaita semi hyperactive. Umuoni kama ana vurugu, lakini anaweza kuwa na vurugu zake ndani. Watu wa psychology wanasema vurugu za maono, kitu ambacho kinamfanya ashinde kucope vizuri na maelekezo ya mwalimu na kuyatii, sababu anadhani wakati mwingine kama anaonewa. Lakini jingine, kuna kipindi alikuwa achezi. Sasa mchezaji ambaye mara nyingi anadhani anaweza, anapokuwa achezi, kuna tendency ana drop, ile graph yake inashuka chini au form yake inashuka chini. Lakini kuna wengine anakaa nje, haimsumbui, anaendelea kucheza kama tumeona Said Ndemla, hana tatizo, hana nini, ama Makapu kwa upande wa Yanga wameendelea kuwa bench kwa muda mrefu, lakini at the end of the day tumeona wame pick up vizuri mpaka waonekana kuwa wachezaji tegemeo. Sasa hilo ni swala ambalo kwenye modern football wanasema licha mtu kuwa na kipaji kizuri, lakini unahitaji kudeal na individual character, personality yake ikoje katika masuala ya kuishi na wenzake nje ya mpira na ndani ya mpira, lakini kwa namna gani anaweza akarespond kwenye coaching ambayo inategemea mwalimu anafanya facilitation na yeye akichukua ile knowledge afanye implementation, kwa maana anakuwa amewezeshwa, anakuwa empowered.
Nani man of the match wako kwako wewe siku ya leo?
Binafsi yangu mimi wakati mwingine huwa anakuwaga mgumu sana kutoa hilo jawabu, lakini as to me Kibwana ana deserve kuwa man of the match kwa mpira wa leo, kwa namna jinsi ambavyo alikuwa na uhakika 100%, yuko perfect, lakini ukizingatia anacheza fullback ya kulia, experience yake sio kubwa kwenye mechi kubwa kama hizi, lakini ana operate kwa uhakika muda wote. Naweza kuona kwa namna ambavyo alikuwa ni hatari sana kwenye back line ya Azam. Mipira mingi inayokwenda kwake ni mara chache sana kucheza back pass. Yeye akishaingia kwenye shavu la kulia anapiga pull out pass, semi volley ama high volley, anawachia kazi washambuliaji wa katikati ambao wanasubiri ile cross wajue nini cha kufanya.
Kelele zimekuwa nyingi sana kwa waamuzi kwamba hawachezeshi fair. Kwa upande wako unaona hivyo?
To me mara nyingi sipendi kuwahukumu sana, lakini kuna makosa mengine unayoona yako very obvious. Tunatarajia waamuzi hawa ambao wamefikia kwenye level ya kuaminiwa kuchezesha Premier wanahitaji kuwa precise kwenye vitu ambavyo ni vya msingi, vya wazi, lakini kuna mahali ambapo unamwona mwamuzi kama vile hana uhakika. Indicator mojawapo ni pale ambapo limetokea foul, unamwona assistant 102 kama anataka kuflash bendera iende upande huu ama kusigino kulia, lakini anamvizia mwamuzi naye amue, wakubaliane, wa compromise kwenye vitu ambavyo wakati mwingine havihitaji compromise. Kuna rafu moja ilichezwa ya kwanza kabisa ambayo imeleta kidogo, nafikiri watu wakapiga kelele na mashabiki wa Yanga akaanza kurusha chupa, ni kwa sababu walikuwa wanakimbia wote, mpira ulikuwa unakwenda mbele, bek wa kushoto wa Yanga akawa anakwenda 50-50 na mchezaji wa Azam, kama sikosei fullback yule, wakagongana, it was more or less semi airborne tussle, lakini alipoanguka mchezaji wa Azam ikaonekana kwamba ni foul amecheza mchezaji wa Yanga. Sasa kuna swala la kuangalia, mimi Kashasha kwa weight yangu nikigongana na wewe kwa uzito wako, automatically lazima kuna vitu vingine lazima utumie common sense, kwa maana watu wakikutana volume ya miili yao inasema nini ama fiziki iko namna gani.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.